Hope mko poa. Nimeona ni wa update. Nimeona ni wa update. Hii video ni ya muhimu sana kwa wewe Kemboi mwenye ulikemboi kitambo. Hii video ni ya muhimu sana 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 kwa wewe mwenye unapanga kukemboi kesho. Umeambiwa na Darara, umeambia Darara sina habaya. Darara amekuambia utatoka na ya madamu. Mbele kuzuri. Hii video ni yako. Hivyo ni yako wewe mwenye unapanga kwenda deportation. Nilisema vizuri. Before uende deportation, it is high time sasa. Before tuende deportation, tuende kuwekwa deportation, tuende kuoma huko deportation. It is time sisi kama Kemboi wenye tulikemboi kitambo, tumetafuta tafuta, it is time tuachie Kemboi watu wa contract. Tuachie deportation watu wa contract, sisi tupite embassy tukienda nyumbani. Nataka kusema hivi, kama wewe ni Kemboi, before uchibebe, usipeleke deportation mwanzo, tafuta 200, enda na hiyo 200 yako mpaka embassy, angaliliwa kama uko na makosa. Ukipatikana uko na makosa, rudi kuja utafute pesa, upite embassy uende nyumbani, usiende deportation. Ukiangaliliwa upatwe hauna makosa, enda deportation kwa sababu hautakaa sana ukaweze kwenda nyumbani. Okay, direct to the point. Niliwaambia, niliwapostia wenye mmenifollow TikTok, kuna rafiki yangu ako deportation. Rafiki yangu by the way amekaa deportation now, anaenda kumaliza miezi mbili. Miezi mbili, nasema amemaliza hata. Amemaliza miezi mbili. Rafiki yangu vile aliingia deportation, kesho yake aliambiwa wewe bosi wako atakuja. Akangoja bosi wake. Bosi wake hakukuja, alipiga simu. Wakati alipiga simu, hiyo simu ikipigwa, wewe huoni boss, ni yeye anakuona. Wewe huoni lawyer, ni lawyer anakuona. Wewe ni maswali tu unaulizwa ukijibu. So rafiki yangu aliulizwa kenye kilifanya atoroke. Akajibu vile alijibu. Ulitoroka lini? Akasema. Ulitoka nini lini Kenya? Akasema. Akamaliza na akaulizwa sasa unataka aje? Akasema mimi naomba tu kurudi nyumbani. Akaulizwa hutaki kazi? Akasema hapana, mimi naomba tu kurudi nyumbani. Bosi wake akamwacha. Hiyo ikaisha hivyo, akaambiwa rudi. Hivyo wamemalizana na lawyer. Hivyo ndivyo waliongea wakamalizana na lawyer. Rafiki yangu hiyo ni day 2, ameenda kama leo kesho yake. Day 2. Rafiki yangu amekaa deportation. Amekaa tena, akaja akaitwa tena mara nyingine tena. Kuitwa wakapiga network ikawa mbaya, kwa hivyo hawakuongea. Akaja akaitwa ya tatu. Ya tatu bosi hakuchukua simu, kwa hivyo hawakuongea. Sasa as we talk sasa, rafiki yangu alinitumia pepa zake, siwezi share hapa. Listen pin, mbona siwezi share? Siwezi share kwa sababu hajatoka deportation. Ile siku atatoka deportation ndio nitashare kila kitu na picha yake na everything yake. Sasa siwezi share. So akanitumia nikatranslate. Rafiki yangu ameandikiwa na boss aliiba. Okay? Na yeye mwenyewe hakuiba kitu. So mimi wakati nilisoma nini zake nikazitranslate, nikamwambia venye inasema, nikamwambia. Wakati nilimwambia akakaa rada ni nini namungoja. Wakati aliitwa ya pili akaulizwa, akasema yeye hakuiba. Akaulizwa uko sure hukuiba? Akasema niko sure 100% mimi sikuiba. Akaambiwa ajitetee. Nikamwambia ukiambiwa ajitetee, ambia bosi wako kama ako sure 100% uliiba, kuje na Korani yake. Na wewe unajua 200% hukuiba, kuja na Biblia yako. Waambie uko ready kufungwa if boss atainua Korani juu na aseme uliiba. Uko ready kufungwa. So rafiki yangu Saa hii anangoja kupelekwa kotini just kuinua Biblia juu. Aliambiwa ajipange na Biblia, atapelekwa kotini aende kumalizana na kesi yake na huko. So akipelekwa kotini, kenye kitaendelea kutoka kotini nitakuja kuupdate. Keep on following. Ukipatana na hii video share. Hiyo ni ya pesa yangu, nimemaliza. Pale kwa rumu mahali wako kuna mmoja post alisema aliondoka na simu. Huyo dem akakataa. Yeye hizo vitu zote ni mimi nimezitranslate. Zote zimepita kwangu, wamenitumia nikitranslate nikiwapea. Ni sawa. Hiyo kitu na wewe alikuwa na Kiarabu, they don't know how to translate, so nimewasaidia kutranslate. Na wewe ukifika pale ndani make sure una translate, unajua ni nini umeandikiwa. Hizo vitu zote naongea mimi ndio nimetranslate, niko nazo. Wakienda nyumbani nitashare. Wakienda nyumbani nitashare kila kitu. For now siwezi share. Mnaelewa? Mwingine aliandikiwa ameiba simu, naye nikamwambia hivyo hivyo. Wakati aliambia boss, yeye ako radhi. Boss akiinua Korani tu aseme aliiba, nitafungwa. Boss aliona hii imekuwa kali, yeye amemtolea exit, so ako ready kuenda. Mwingine aliiba abaya, yeye ni kweli 100% aliiba abaya. Yeye hakukuwa na abaya ya kutoka. Darara akamwambia vaa hata ya msichana wa bosi ukitoka. Sweetheart, nisikize kidogo. Kama unapanga kukemboi kesho, kama unapanga kukemboi next week, hauna viatu unakanyaganga chini. Darara akwambie vaa sa madam, usijaribu kuvaa. Mwambie akutumanizie zake. Darara akwambie toka na paya ya msichana wa Mwarabu, hapana. Wacha Darara ile taksi na kukujia ikukujia ikiwa na paya utavalia kwa gari. Mpaka hapo tunasikizana. Hapa kwa paya wasichana wengi sana mlitoka na paya za Waarabu. Huyo msichana wa paya aliulizwa kama aliiba paya, kama alitoka na paya, akakataa. Kitu ilifanya akatae, abaya alitoka nayo. Mimi kusoma hiyo nini yake wakati nilimtranslatea, nitashare wakienda nyumbani wote na share hiyo kitu ya watu watatu nitashare, sawa? Ameandikiwa aliiba abaya ya msichana wa pusi na ilikuwa na pesa ndani 200 riyal. Of which yeye alikuwa abaya ako nayo 200, anasema yeye hakusiona. So hapa angeitika ako na abaya akatae kuona pesa. Unaona? So yeye na ile ujinga akaamua kukataa. Kwa sababu hakukuwa na kamera kwa hiyo nyumba, akaamua akatae aseme yeye hakuiba abaya. Wakati alikataa, Posa alimwambia ainue Biblia juu na yeye ainue Korani. Unajua huwezi inua, ilibidi akakataa. Sasa amefungwa miezi mingapi? Miezi 3. Amefungwa miezi 3. Amefungwa for 3 months. Kwa hiyo kama uliiba my friend, kama ulitoka na kitu ya Mwarabu my friend, jipange. Usije ukafika deportation ukaona like wacha nidanganye hapo, wai nilipa tax, wai nilitoroka ndio kesi. Wewe utainua hiyo Biblia juu. Utaona Biblia ni kazi bure, utasema utaenda kutupu mbele mbele. Ndio mnafika nyumbani tunakufa, tunasema yeye alikuja jana, warogi wamemroga. Tumechiroga kutoka kwenye tunatoka. Tumechiroga kutoka kwenye tunatoka. My sisters, kama unajua ulitoka na kitu ya Mwarabu, pita embassy uende nyumbani. Funika makosa zako na pesa embassy, enda nyumbani. Funika makosa yako na embassy, nenda nyumbani. Niko sure hata kama utapata kazi ya dhao, hautafanya miaka 7 yenye Jacob alifanya kazi ndio upate pesa ya kupita embassy. Utafanya only miezi 3, 4, 5 upate pesa upite embassy uende nyumbani, kuliko uende deportation uende ukafungwa miaka 2, 3, 1, na hiyo ni kitu ungefunika na uko embassy uende nyumbani. I think tunaelewana mpaka hapo. I think tunaelewana mpaka hapo.
Kuna wale muliiba, mnajijua. Kama ulitoka na kitu ya Mwarabu. Another thing, usijaribu kudai Mwarabu passport. Ati sasa unamdai nini? Namdai passport. Haya, na yeye asema anakudai pesa yenye alikutoa nayo kwenu. Uko nayo? Na yeye akwambia kama unataka passport turudi kwangu umalize contract ndio nikupee passport. Utawezana? Usijaribu kudai Mwarabu kitu. Kama unataka ufike nyumbani kwenyu vizuri, Mwarabu wako usijaribu kuanza kesi na yeye. Usijaribu kuanza kesi na yeye. Yaani sijui kama mtanielewa. Usijaribu kuanza kesi na Mwarabu. Wewe kuwa susu, Mungu akupiganie, urudi nyumbani, uende kwenyu. Ukipatana na hii video, share. Wale mnakemboi saa hii, huna abaya, huna viatu, huna sweta na hii baridi, usijaribu kutoka na kitu ya Mwarabu. Yaani usijaribu. Nasema usijaribu. Hata kama ni ile chain alikupea, sijui saa alikupea, sijui nini, wachana nazo, toka vile ulikuwa. I think mnanielewa. Toka vile ulikuwa. For me, I thank God, nilikuwa nimepewa mpaka simu, saa, sijui nini, sikutoka na kitu, nilitoka mzima mzima jinsi nilivyo. I think mmenielewa. Thank you for watching. Make sure you share. Mgeni mwenye anafikiria kukemboi kesho asimame hapo kwa abaya na masweta hii wakati wa baridi. Kuna wengine mpaka muliiba pesa za kukemboi. Mpaka nikakumbuka kuna msichana fulani alikuwa anasema mama nitoroke. Nitoroke na hii sanduku ya pesa. Naye kemboi fulani anamwambia, "Hey pepa utoke, we utafungwa peke yako."